Alinoti TV Online for professional adapt.
Yeah, habari za midai wanangu wa Alinoti TV Online. Jambo yenu tena, mnaendeleaje na lamkaje? Waliokuwa asubuhi, sisi hatujambo kabisa, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko sawa. Ndio pamoja sana tu, naamini mko nami, ila tunataka anza mahojiano hapa suni, sababu kila kitu tulikuwa tunakiandaa na naamini kabisa mambo yameshakuwa sawa. Ya, ila hapa suni tu tunaanza, ila nimekuja tu na ushauri kidogo wa kuweza kushauria, yani tushauriane sisi vijana na madada zetu. Unakuja kukuta kipindi bado watu wanaishi, mambo inakuwaga ni mengi sana ambayo anakuwaga yako ni mengi, ni mengi, ni mengi sana, na haswa kama hii dunia jinsi ambavyo ilivyo, unakuja kukuta vifo viko vya aina nyingi sana ya vifo ni vya aina ya mingi sana, lakini sisi binadamu tunaelewa kila kifo eti ndo tunarogwa. Hapana, si kila kifo ambacho tunarogwa, kwa sababu tukumbuke tu Mungu ametuambia kwamba nakufa tutakufa. Kuna vifo ambavyo Mungu anataka anatuchukua, umeona, na kuna vifo vingine ambavyo mtu mwenyewe binafsi anajitafutia, ya anajitafutia. Hiyo inaeleweka na hiyo inawezekana kabisa na ipo. Umeona? Naongea na wewe ndugu yangu kama vile kakaangu na dadangu. Umeona? Kuna vingine vifo ambavyo sisi wenyewe tunakwenda kuvichukua sehemu ambapo vilivyo, tunavileta ndani mwetu, lakini utakuja kusikia vinazingiziwa kwamba eti ni uchawi tunarogana. Hapana, si kila kifo ambacho watu wanaroga. Sio kila kifo ambacho mtu anachorogwa tuseme ama kurogana. Hapana, kuna vifo vingine ambavyo sisi tunavyovitafuta. Kama vile unakuja kukuta kijana anamtongoza binti, badala yeye kumtongoza binti, mwishowe binti amepata ujauzito. Ye kupata ujauzito, ule mwanaume anaanza kumwambia kwamba atoe. Akuja kujikuta yeye alikuwa anafikiria kwamba atafanya ya kwake, akuja akutatokea kitu, lakini unakuja kujikuta kabisa kunatokea mambo ambayo mtu akwaje anajua kama yametoka wapi. Badala hapo binti anakataa kutoa. Umeona? Binti anakataa kutoa ule ujauzito ama anakubali. Sasa tujiulize sasa, kwa nini umruhusu mwanamke aweze kutoa mimba? Ni kwa nini? Na we dada, kwa nini tayari umeweza kukubali kuweza kupata ujauzito, kwa nini utoe? Na wakati pale ambapo mwanaume bado anakuja, wewe mnapendana, anakuja, mnaonana, alafu tayari mambo yameshatokea, unakataa na mmeshaanza kupana mashauri ya kuweza kutoa mimba. Kumbukeni kwanza, mama zetu walitulea kabla hata hatujafunga hata mwezi mmoja toka tumezama tumboni. Walitutunza sana, wakatutunza miezi 9 tuko tumboni, tunakula kupitia damu yake. Kwa nini hakututoa? Na kwa nini baba hakuweza kumwambia mama kwamba atutoe? Umeona jinsi ambavyo watu wanavyokwenda wanajitafutia vifo. Umeona? Kwa nini mama zetu hawakututoa? Na kwa nini baba zetu hawakuweza kuwaambia mama zetu ya kwamba watutoe? Ni kwa sababu wanajua kwamba ule ambaye atakaye kuja mule tumboni, huenda labda anaweza kakuja kuwa sijui kiongozi. Huenda labda anaweza kakuja kumtoa baba yake maisha ya chini, anampandisha maisha ya juu. Yote inawezekana kwa sababu siku hizi wazee wetu tayari wameshazeeka, lakini wanatutegemea sisi vijana. Sisi vijana ndo tuje kuinua family, tuje kuinua baba. Umeeleweni ndugu zangu? Kwa hiyo kwa nini mama alitolea sisi, alitulea miezi 9 tuko tumboni mwake, akatutunza mpaka umefikia umri wa wewe na wewe pia umeshaanza kuzaa wa kwako pia. Imagine tayari umeshatembea na mwanamke eti toa mimba. Hiyo inakuwaga ni laana kubwa sana, ni kubwa sana. Na we binti Unafikiri ya kwamba hapo ndo umeweza? Ama kuna wengine wa binti pasipo hata kushauriwa na mwanaume, ye mwenyewe anakuja kuona bado ni siku zangu za kukula ujana. Ni huruma sana. Ye mwenyewe anachukua na kwenda kuondoa. Kwa nini mama yako hakukutoa wewe? Kwa nini hakukutoa? Na ndio maana unakuja kukuta watu wanakufa. Si kila kifo ambacho tunaweza tukasema kweli uchawi upo, lakini tusiseme ya kwamba tunarogwa kila kitu. Hapana, tunajiroga sisi wenyewe, tunajiroga sisi wenyewe kabisa pasipo kuambiliwa, kwa sababu kuna mtu anaweza akaona tundu liko mbele yake na hata ulikimbia, hata ulikimbia kabisa, ataenda kabisa mara moja na kuzama ndani ya kile na ile shimo, na wakati aliona muda mrefu. Ndugu zangu, tuweze kubadilika. Unapomtongoza mwanamke, kubali kuna mambo mawili, kuna ujauzito na kuna kuoana vizuri. Yani ukubali na yule mwanamke akubali kwa chochote kile ambacho kitakachotokea, akubali kuweza kuwa pamoja. Yeah. Naswa kwa sisi vijana, kuna mambo ya kwetu ambayo tunaokwenda tunayafanya, hatushirikishi wazazi, hatushirikishi ndugu yoyote ule, tunaenda tunajitafutia sisi wenyewe. Unakuja kujikuta mbeleni kule tunakwenda tunatafuta mambo yetu sisi, nakuja kukuta mbele kule mambo yanakwenda kukwama. Tumeenda kujiwekea vizingiti ambavyo hatuviwezi kabisa. Tunaenda tunauliza uliza mambo ambayo yatatuzidi hapo mbele. Mwisho unaenda kukuta umejiingiza pale ya kujitoa, ukaenda kujiingiza kwa kukwama. Hapo ni lazima kifo kifuate. Watu wanakwenda wanafuatilia sijui madawa, wanaenda wanauliza mambo mengi. Ndio maana tunakwenda tunajiingiza. Kwa tusizingizie uchawi kila siku, hapana. Cha kwanza tumkimbilie Mungu, twende kwa Mungu. Kweli upo, lakini natakiwa kabla ya kusema kitu tunatakiwa kwanza tuweze kuwa tunauliza ni nini. Na watu eske mtu akifa ametoa mimba utasema ni uchawi? Yeah. Hapana, si uchawi. Kwa hiyo mimi cha msingi naweza nikashauria dadangu, kakaangu, ukipana mimba kaka yangu, kubali kuchukua, kubali kama ni damu yako, chukua damu yako, kwa sababu damu haitupwi, damu haihangaikiwi. Damu ni damu, mtoto ni mtoto. Na kama mtoto ni mtoto, kubali kuchukua mtoto. Mbeleni kule atakuja kukusaidia, atakuja kukutoa katika maisha ambayo uliokuwa nayo, atakuinua kwa juu. Na dada yangu, acha kutoa mimba, acha zaa mtoto wako, mwishowe atakulea, mwishowe atakutunza. Na sisi wengine ama na sisi wote tujikinge, tusikwende tunauliza mambo magumu magumu ambayo yatatushinda hapo mbeleni. Kwa hiyo ndio ushauri wangu wa jioni ya leo. Tukubali, ukiwa katika mahusiano kubali, ukubali matokeo yoyote ile ambayo atakayotokea, ukubali. Kuna watu wanaweza kaenda wanawasema sana, lakini don't say anything, everything, don't say anything. Usiseme kitu chochote, uache tu, bali uchukue vidole viwili ukaweka hivi ukanyamaza, kwa sababu yule ambaye aliyekuwa kwenye mahusiano ndo waga anaenda anasemwa. Kwa tu nikwambie ndugu yangu, tubadilike. Kama wewe kaka mwenzangu, kijana mwenzangu, ulikuwa na moyo wa kushawishi mwanamke aondoe ujauzito, acha tangia leo. Nimekushauria tu acha, kwa sababu unaweza ukakuja kumtoa presida wako wewe ambaye atakaye kuja kutawala Marekani, ambaye atakayetawala sijui nchi yoyote ile, nakuja kumtoa. Na wewe dada, unakwenda kumtoa mtu ambaye atakaye kuja kukuinua, atakaye kuja kukuletea mtu mwingine ambaye atakaye kukusaidia katika uzeeni. Tunaelewa kwamba baba zetu sasa hivi wanakwenda kuzeeka, na kama wanaenda kuzeeka wanatutegemea sisi vijana, akili ifanye kazi. Leo baba atakufa, kesho mama anakufa, nitabaki na nani kama sikujituma na kama sikukutaniwa na nguvu?
Na kama mimi nimekutaniwa na nguvu na nimekutaniwa na watoto, wale watoto watanilea na mimi kipindi ambacho mimi takapozeeka watanilea pia. Na yeye yule, kwa sababu sisi tutamlea baba kwa sababu atakuwa mzee, yani atatutegemea sisi tuweze kumlea. Na sisi tunalelewa na wakwetu endapo baba tayari ameshatuacha. Unajua mtu anapokwenda uzeeni, seti tena atarudia kuwa mtoto, hapana, bali anakwenda ni kuzeeka. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye niliweza kugusia akawa amejisikia vibaya, aniwie radhi, aniwie radhi. Lakini tulipenda tu kuonyesha si kila kifo ni uchawi, hapana, bali kuna vifo vingine tunajitakia sisi wenyewe. Asante sana. Kwa majina naitwa Ally Prophet. Bye bye.